Hello mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, karibu tena. Huu ni wasaa mwingine na kukaribisha kutazama video ambazo na kuwekea katika ukurasa huu wa Eddy One TV. Na wakati huu nimekuandalia video hii ambayo nataka tuangalie YouTube video ambazo zimekuwa zikitrendi kwa wiki hii katika YouTube yetu. Na kama ambapo tunafahamu ni matukio mengi sana yametokea yanayohusu corona, matukio yanayohusu wasanii, matukio yanayohusu daku na vitu vingine vingi. So leo nataka kuangalia video ambazo zimekuwa zikitrendi katika mtandao wa YouTube. Na tukiingia katika sehemu ambayo imeandikwa explore, hapa ndo tunaweza kuona ni video gani ambazo zimeweza kutrendi ndani ya wiki hii ama zaidi ya wiki. Na katika hii playlist kunakuwa kuna video 50 ambazo zinakuwa zimetrendi katika mtandao wa YouTube na zinawekwa katika listi. Na kipindi cha nyuma msanii ama mtu ambaye ana YouTube channel alikuwa anaruhusiwa kuingiza video moja katika trending hizi za YouTube. Lakini kwa sasa hivi wameongeza idadi kwamba mtu unaweza kuingiza video hata mara tatu kama video yako tu imekidhi vigezo na masharti vya kuwa katika trending hizi za YouTube, basi video yako inaingia katika trending za YouTube. Na ni vigezo gani ambavyo wanazingatia pindi ambapo wanakuwa wanatengeneza amini wanaingiza video hizi katika trending za YouTube? Moja, wanaangalia namba ya watu ambao wameingia kuview video yako. Lakini mbili, wanaangalia comments katika video yako ambayo umeposti. Namna gani watu wameingia katika page yako na kuangalia ama kuweka comment zao pale katika page yako ambayo umeposti hiyo video ama ya video ama story yako yoyote ambayo umeposti katika mtandao wa YouTube. So hivyo ni baadhi ya vigezo tu ambazo wanazingatia. Lakini pia like nazo pia wanaangalia, dislike wanaangalia, the way ambavyo watu wanakuwa wana interact katika page yako ndivyo inavyoweza kukufanya ukaingia katika trending. Na wanaangalia pia muda ambao umetumia kupata idadi fulani ya watu. So hivyo ni vitu ambavyo wanavizingatia zaidi kuiruhusu video yako kuingia katika trending. Lakini turudi katika mada yetu ambayo nimekuandalia, na leo tutaenda kuangalia video ambazo zina trendi katika mtandao wa YouTube. Hususa ni nyimbo za wasanii. Nyimbo ya kwanza ni nyimbo ya Rostam ambayo inaitwa Kaka Tuchati. Ni moja kati ya nyimbo nzuri ambazo zinaelezea corona ndani yake na matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea. Rostam ni kundi ambalo linajumuisha Roma pamoja na Stamina. So ukipita katika YouTube ngoma yao ni kwa wiki sasa iko katika namba 1 trending za YouTube. Lakini nyimbo namba 2 ni Ibra ambayo amemshirikisha Harmonize, One Night Stand. So hiyo ni nyimbo namba 2 katika trending za YouTube. Na tukiendelea, nyimbo ya tatu ni hii ya Rayvanny ambayo inaitwa Teleza na Teza Jingo. Kwanza tukirudi hapa kwa nyimbo ya Harmonize na Ibra, iko imewekwa ndani ya siku 4, imeweza kufikisha viewers milioni 1.1, lakini ya Rostam ndani ya wiki imeweza kufikisha viewers milioni 1.2. Na tukiendelea, ya Rayvanny imewekwa siku moja lakini na viewers 85K, F85. So hizo ni nyimbo tatu ambazo zimeingia katika trending za YouTube, trending za juu. Tukiendelea, nyimbo nyingine ni hii nyimbo ya Zuchu ambayo inaitwa Raha. Ni video hii ambayo imewekwa wiki moja iliyopita na imeweza kufikisha views 601,000. So hiyo ni idadi ambayo ameweza kufikisha Zuchu katika mtandao wa YouTube na imewekwa ndani ya wiki moja. Lakini nyimbo nyingine ambayo ni nyimbo ya tano ni nyimbo ya Goodluck Gozbert ambayo inaitwa Sim. So hii pia imechukua nafasi ya juu katika trending za YouTube, kwa maana imeingia katika trending za YouTube na ina views 160,000. Na imewekwa sasa hivi na muda wa siku 5. Tukiendelea mbele kuangalia video nyingine ni hii video ya Young Killer Msodoki ambayo inaitwa New Girlfriend Story. So hii ni video pia imewekwa wiki mbili zilizopita na imeweza kufikisha viewers 410,000 ndani ya hizo wiki mbili. Tukiendelea kuangalia videos ambazo zimeingia katika trending, nyimbo nyingine ni hii nyimbo ya Aslay ambayo hii itakuwa ni nyimbo namba 7. Nyimbo ya Aslay inaitwa Kilanga Komo. Hii imewekwa siku 5 zilizopita na ina viewers 110,000 kama ambavyo unaona. So nyimbo sijaisikiliza lakini naamini itakuwa ni nyimbo nzuri. Tukiendelea, nyimbo nyingine ambayo imeweza kuingia katika trending ni ya Rosaree ambayo amemshirikisha Rayvanny, inaitwa Sukumandinga Remix ambayo imewekwa sasa hivi na muda wa wiki mbili na imefikisha viewers 833,000. Kwa hiyo pia ni kazi nzuri ambayo tumeona kule juu pia kuna kama remix yake ambayo ni tangazo lile la Sukumandinga. So kama ambavyo nimekuelekeza awali, sasa hivi msanii mmoja anaweza kuingiza video hata zaidi ya moja, inategemea tu na nguvu yako ambayo unayo. Lakini nyimbo nyingine ambayo imeingia katika trending ambayo itakuwa ni nyimbo namba 9 ni nyimbo ya Mabantu ambayo amemshirikisha Young Lunya pamoja na Moni Centrozone, inaitwa No Love No Stress. Hii nafikiri ni remix kwa sababu walitoa awali pale nyimbo yao inaitwa hivyo hivyo, na ina wiki moja hii imefikisha 119,000, Mabantu Official. Tukiendelea kuangalia ni wasanii gani pia wameendelea kukaa nafasi za juu katika trending, tunamuona Kala Jeremiah akiwa amemshirikisha Malaika, nyimbo inaitwa Corona Ipo. So hiyo iko na viewers 86,000 na imewekwa ndani ya wiki moja. Sasa hivi imefikisha idadi ya wiki moja. Huyo ni Kala Jeremiah. Lakini tukiendelea, trending ya mwisho kabisa ni ya Harmonize na wimbo wake wa Bedroom Remix ambao amemshirikisha Darasa, Country Boy, Young Lunya, Moni, Billnass na wasanii wengine wengi ambao wamehusika katika video hii ya Bedroom. So hiyo ni Bedroom Remix, pia imeingia katika trending za YouTube. So hizo ndo nyimbo ambazo zimeweza kuingia katika trending za YouTube. Na nilikuandalia kwa siku ya leo hicho kitu, nimeona tushare wote tuone ni namna gani ambavyo watu wanaweza kuingia katika trending za YouTube na wakafanya vizuri na mtonyo ukaendelea kuingia. So kitu kimoja cha kufanya ili kuendelea kusupport channel hii ya Eddy One TV ni kuingia katika ukurasa wako na kuangalia na kuingia katika video yoyote ambayo utaikuta. Then ukishaingia katika video yoyote ambayo utaikuta, utabonyeza, I mean kuingia katika video yoyote ambayo utaikuta katika ukurasa wangu. Mfano hivi nikiingia labda kwenye video hii ambayo nimeitengeneza mwenyewe hapa, kama ambavyo unaona ikiwa ina load, hiyo ni moja ya video ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo kuna subscribe button hapa chini ambayo unaweza ukaibonyeza hiyo subscribe button, nayo utakuwa umejiunga moja kwa moja katika familia hii ya Eddy One TV. Video ziko nyingi sana, unaweza kupita katika ukurasa huu na ukacheki video ambazo nimewahi kukuuploadia wiki mbili, wiki tatu na zaidi na zaidi. So unaweza kusubscribe na kunipa support kwa kuandika comment katika ukurasa huu. Utakuwa umetisha kinoma noma. Ulikuwa na mimi Eddy Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo takuletea mastori kibao ambayo yanaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Chao.